Mimi nilipochaguliwa kwenda makao makuu ya kanisa letu kule Marekani kuwa mkurugenzi wa vijana ulimwengu wote, nilipofika siku ya kwanza nilikuwa na wasaidizi wazungu 6. Ewe, na mimi nikasema, nikaambia mke wangu, leo nikiingia unayemwona huyu ni Mwafrika. Mwafrika anayejivunia mambo ambayo Mungu amemtendea makuu. Ndugu zangu wa Afrika, Mungu ametupatia kila kitu. Sababu ambayo Afrika ni maskini leo sio kwamba hatuna mali. Tuna kila kitu. Tuna dhahabu, tuna almasi, tuna mapori ya wanyama. Mimi nimetembea mabara yote ya ulimwengu, hakuna bara ambalo lina mapori ya wanyama kama Afrika. Na hakuna nchi iliyo na mapori mazuri kama Tanzania. Tanzania. Ndio sababu kila wakati nikija, nikishuka kwenye ndege pale uwanja wa Mwalimu Julius Nyerere, ninaimba moyoni, Tanzania nakupenda kwa moyo wote. O nchi yangu Tanzania, Tanzania jina lako ni tamu sana. Oh, hata nilipolala ndani ya ndege na kuwaza wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania nakupenda kwa moyo wote. Watanzania, Mungu anakupenda. Jivunie nchi yako hii. Yaani siku hizi ninatamba hata ninapotembea, ninapokutana na watu wanasema, unatoka wapi? Mimi sisemi Tanzania, nasema natoka kwa Magufuli. Ninaposema kwa Magufuli wanasema wow, that's a man, that's a man. Kwa hiyo na mimi natamba. Yaani tutambe wa Tanzania. Leo Mungu ametupa kiongozi ambaye anaonyesha kwamba sisi wa Afrika tunaweza kuyatenda. Jivunie nchi yako, jivunie viongozi wako, usitembee kama umenyanyaswa nyanyaswa. Kuna Waafrika wengine wanatembea kana kwamba Mungu alishawaaga. Ananiambia kama una vipi? Ah, nimechoka. Umechoka nini? Mungu amekuacha? Sasa Afrika, Mungu anakupenda. Yaani mimi hili somo nilikuwa na ruka ruka nilipokuwa nalitayarisha. Katika Biblia Mungu alionyesha anavyopenda ulimwengu wa Afrika. Roma imetajwa mara 20 katika Biblia. Ugiriki imetajwa mara 26. Uhabeshi, Ethiopia imetajwa mara 40. Misri imetajwa mara 700. Ulaya ya Kaskazini 0. Haimo. Hey, haimo. Hautakuta Denmark, hautakuta Norway, hautakuta Scandinavia, lakini utakuta Afrika imo ndani ya Biblia. Nasikiliza wewe, tizama huku, tizama huku wewe. Wewe kwa TV tazama, tizama. Afrika haitajwi Afrika, lakini utasikia inatajwa Misri, itatajwa Kushi, itatajwa Uhabeshi. Ona, hata wafalme walikuwa wakioa Afrika. Solomon alioa Afrika. Musa alioa Afrika. Ibrahimu hakuoa tu mmoja, alioa wawili. Alikuta kwamba Waafrika ni wazuri. Wazuri na watamu. Afrika. Mimi ni mwana wa Afrika. Ninajivunia Uafrika. Unaona hata Solomon. Solomon alikuwa na mama mzuri Mwafrika. Alisema, I'm black and beautiful. Yaani mimi niliposoma kwa Kiswahili, ngoja tusome.
God, mimi ni tamu sana. Yaani mimi Mungu ni nasikia raha. Ngoja tusome hili hapo mlisikie. Isaya 45 fungu la 14. Bwana asema hivi, kazi ya Misri Afrika, na bidhaa ya Kushi Afrika, na Waseba wote hao Afrika. Tena anasema watu walio nini? Warefu. Warefu. Hata sitaki kuwataja wengine wako hapo warefu. Kuna Wakushi humu warefu. Zakayo anaonekana mbilikimo. Anasemaje? Watakujilia nao watakuwa wako. Maana yake wote hawa watakuwa katika ufalme wa Mungu. Watakuja katika minyororo, wataanguka chini mbele yako, watakuomba wakisema, hakika Mungu yu ndani yako, wala hapana mwingine, hapana Mungu tena. Sasa turudi kidogo niwaambie hivi. Solomon alikuwa na mwanamke mweusi Mwafrika. Nafikiri alikuwa anatoka Kushi. Maana ya Kushi ni watu walio na nyuso zilizoungua. Yaani sisi weusi walikuwa wanatuona, unaenda kule chini kule, kule kwa watu walioungua nyuso, sawa. Lakini wake zetu walikuwa wazuri. Maana yake ni hivi. Kiswahili inasema, inasemaje kwa Kiswahili? Mimi ni mweusi. Ninayo. Ninasema mimi ni mweusi, ni mweusi, mweusi, mweusi. Lakini tafasiri ya Muganda inasema hivi, mimi ni mweusi ti, lakini mzuri. Solomon anamwangalia mpenzi wake, anamwangalia anasema, mpenzi, babe, wewe ni mweusi ti, lakini unanidundisha moyo. Solomon anasema weusi wako unanifanya najivunia kuwa mme wako. Nina habari njema kwa ninyi wanawake wa Tanzania na wasichana. Ninyi wengine mnajiko kwa tu eti mwe weupe ndio mwe warembo. Oh, sijui American Dream. Huh? Unajikwantua mpaka unakuwa keupe mpaka watu wanashangaa. Wanasema huyu ni mzungu, huyu ni mtu gani? Leo nina habari njema. Mungu ni pendo. Mungu kakufanya Mwafrika. Jivunie rangi yako. Wewe ona wazungu wanakuja huku ili wawe weusi. Ninyi mnafikiri weusi huu ni weusi bwana. Unamleta mzungu mpaka Zanzibari, analala ndani ya jua mpaka awe mweusi. Maana yake ni kwamba labda mbinguni majority ya watu watakuwa weusi, kwa sababu hata unaona dini inavyokuwa Afrika. Waafrika leo wanampokea Yesu Kristo. Kwa hiyo leo hii jivunie Uafrika, jivunie kuwa Mtanzania. Mungu amekuumba kwa sababu maalum. Tazama fungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu yeyote amwaminie asipotee. Ngoja Muganda aseme kibiblia chake. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda Waafrika akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila Mwafrika amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele. Ngoja Muganda ashuke chini kidogo. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda Tanzania. Alipopenda Tanzania akatoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie Tanzania asipotee, bali apate uzima wa milele. Ngoja nishuke kabisa chini, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda Dodoma, akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu yeyote Dodoma na amwaminie asipotee, bali apate uzima wa milele. Ngoja nishuke zaidi, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda kila mtu aliyekuja hapa jioni hii, ili usipotee. Mungu na akubariki. Mungu na akutie nguvu. Wangapi mnasema leo najivunia kuwa Mwafrika kwa sababu Mungu ananipenda? Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tubariki tunapoondoka hapa, tukijua kwamba tulitoka kwako na unatupenda na unataka kutuokoa sisi sote. Katika jina lake Yesu Kristo, amina. Ninawaaga, kwaherini Dodoma, laleni poa, na kesho tutakutana hapa hapa kama kawaida. Mungu na